Kwambia ndugu yangu, hujui kucheza ile game. Ile game inavyochezwa inachezwa hivi. Unaona hivi? Inavyoenda. Unaona inavyoenda? Unaona inavyoenda?
Mi kaka mjuzi kuliko wewe.
Unaona inavyoenda? Ufiki huku, wewe ufiki.
Ah, kasema nani?
Wewe ufiki haya hapa, fika, fika popote.
Ngoja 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 nikuonyeshe, ngoja.
Fika.
Unaona hivi? Unaona?
Ah, cheke. Atizama, unaenda ulifika mbali.
Ehe, jamaa vipi? Salama?
Safi.
Habari za hapa?
Safi Kachara.
Nzuri.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Habari za siku?
Ah, mzuri.
Nzuri.
Mama yenu yupo lakini siku hizi?
Mama yupo.
Mama yupo.
Naona simuoni.
Ah, yupo.
Yupo kajaa tele.
Naona simuoni siku hizi.
Ah, yupo mwenzangu.
Haya. Sasa baba ninafurahi sana sasa, maana shida yangu hasa ilikuwa wewe.
Naam. Naam.
Lakini ilivyokuwa nishawakuta na mama huyu, mtasaidiana.
Ehe. Ndio.
Ehe, maana na mimi sasa nataka uwe mtu wa kileo. Sitaki tena niwe kama mtu wa zamani. Hakuna roho kijingu hii.
Ndio.
Lakini baba ushakuwa mtu mzima.
Hakuna roho kijingu. Kaka yenu kananiletea simu kutoka huko waitwa vipi kule?
Ndio.
Yuko huko nje nchi za Ulaya huko.
Sweden, no?
Wapi kule?
Wapi?
Tena najua majina yako mie.
Ndio.
Na nani zonga tu sijui ni Ukereni, sijui pahali gani.
Ukraine, no?
Au Ukereni sijui ni huko, ndio huko huko. Itakuwa ndiko huko. Sasa kana niletea simu juzi. Anaambia baba usihangaike tena. Tumia na wewe hii simu na mimi nikitaka kupigia nikupate. Maana nahangaika, nikamwambia kweli.
Ndio.
Kwa hivyo tangu juzi alivyoniletea ile simu naona hii roho yangu inkunjuka. Sendi tena kuwazima simu kwa watu.
Ndio.
Kwamba mwanangu ana shida na mia nipige kwa watu. Shakusha. Sasa ile simu nitaka munifanzie na mie munifanzie kama hivi, maana nitaka na mie niwe nipate haya mambo mengine haya. Munifanzie fanzie na mie ile simu nizipate zile huduma. Na shida nyingi na mie nitaka ndio nitaka ngwe mtu leo.
Ndio.
Nitaka munifanzie na mie ingie message. Munifanzie na ile
Zipi sasa hizo?
akinipigia niwe namuona na yeye. Maana yeye kanambia tuonane baba, namwambia tutaonana mwanangu. Ehe.
WhatsApp call hiyo.
Ha?
WhatsApp call hiyo.
Yaitwa WhatsApp wako le.
Inaitwa WhatsApp call, nataka WhatsApp call.
WhatsApp call
Yote hayo kama hayo ntiliani tu nyewe.
Ndio, ndio.
Unayataka yote hayo.
Ehe. Na mimi nitaka niwe kama wenzangu.
Ndio.
Sitaki niwe mkongwe kinyaa.
Ndio.
Na mimi nitaka niwe kama wenzangu.
Haya.
Munifanzie na mambo yote. Unasikia?
Ndio.
Mkitaka kibiriti basi kama chawezekana nikipate mu kwenye simu.
Hey, basi hayo kweli hayo mapya.
Ehe.
Sasa hiyo simu gani sasa ulikuwa nayo?
Ehe.
Au unayo hapo?
Simu? Simu nayo.
Ah, lete tumungie.
Nayo.
Lete tukuungie baba.
Lete basi.
Ina MB lakini.
MB huyu mbaruku kake?
Huyu atakuwa hapa. Hebu lete tuangalie. Hebu lete tuone.
Hebu ilete hiyo simu kwanza baba.
Wapi? Ehe, imo hii. Hii. Unaona? Nzuri kweli kweli madhubuti nakwambia, kana naambia kisimu, baba nakuletea simu madhubuti.
Sasa mzee wangu Kachara bwana.
Maana hii mpaka ikiwa nitapata na choo cha haja ndogo, maana saa nyingine nakwambia hushikwa mikojo munjiani.
Mzee wangu Kachara, hujanitania, huna simu nyingine tofauti na hii?
Ndio alioniletea hii. Ndio hii ndio nakwambia ni nzuri simu hii. Chalia kweli kweli hicho kisimu kina sauti. Utasema kintu ya betri mpya.
Sikiliza Kachara. Hii simu haiwezekani kwa hiyo unaosema wewe.
Haya kwa nini?
Kwanza WhatsApp call huwezi kuingia humu. Simu hii kwa mawasiliano tu, lakini haiwezi kupiga picha unasema kwamba mtu akiongea kule na wewe muone.
Kwa hivyo hayo si mawasiliano hayo. Hayo msema wenyewe.
Kwa hii haiwezekani. Labda kwa simu kama hizi. Hii ndio inakubali, lakini haikubali tena. Hii itakuwa labda kama una simu nyingine nitakufanyia, lakini kwa hii haikubali.
Baba, kwa kileo bado hujaingia kwa simu hiyo.
Olga vichekesho sasa.
Maana naona hii simu.
Simu kama hii ya kufuta hivi ndo utakuwa yani WhatsApp call utapata kila kitu, Facebook, yani kila kitu, lakini hiyo huwezi kupata.
Basi. Hiyo haikubali. Kwa sababu ya mawasiliano tu ya kawaida ile bana, halo kama hivyo humuoni mtu lakini unawasiliana naye tu. Lakini zile unazosema wewe WhatsApp call inakubali kwa simu kama hizi.
Sasa hayo masapu wakole sisi mawasiliano.
Ni mawasiliano lakini si kama hayo unasema wewe ya kuonana. Haya ni mawasiliano ya kusikia tu kwa sauti.
Maana humu nekuwa nkitaka munitilie na mimi lile jambo lile la zile waona vile watu wafanya michezo wafanya nini
YouTube hiyo.
YouTube anasema.
YouTube
Sasa haikubali ati.
Sasa juzi ninankuta nayo mtu kama hii kantia mule kanionyesha kanambia hapa hii Kachara Media Wakali wa Zanzibar. Ehe. Sasa Ehe, ndio hizi simu.
Kama hiyo umemuona.
Kachara hujamuona uzuri.
Baba itakuwa hujaona vizuri.
Hujamuona uzuri.
Kama hiyo.
Haikubali.
Sasa tuseme kanidanganya yule baba kuniletea kisimu hichi? Maana kanambia kisimu kizuri hivyo. Chafunguka kina kikifunga hichi.
Kizuri kizuri.
Kwa kizuri kizuri kwa mawasiliano, lakini kwa kuwasiliana alo alo kama vile kama kawaida unavyowasiliana na watu wengine.
Huko.
Lakini sio kwamba yuko mbali afu na umwangalie na yakuone.
Kwa hivyo hiyo siyapata.
Hayo yapati.
Hujapata haya. Haiwezekani kwa simu hii. Kwa mimi na ninavyojua na watu wengine wanavyojua, hii haiwezekani. Labda mpaka upate simu nyingine ambayo kidogo ya kufuta. Itawezekana.
Nisikilizane nyewe, mimi nina akili zangu timamu.
Kweli.
Ni mkongwe lakini sijagonjwa akili. Unasikia? Ninapungua meno tu lakini sijagonjwa akili. Mambo mawili. Nyie hamutaki nifanzia? Unasikia? Au hamujui? Na kama hamujui, basi hii simu takwenda mpantu.
Baba hatujui vipi.
Kuna mtu ataifanzia hii na kesho mtawaletea. Kwa sababu hizi simu zote zinatengezwa wazungu. Setengeza mimi na nyie. Lakini kwa simu watengeza wazungu, na kitu kikishatengezwa ni mzungu baba, hakuna kisichokuwamo. Hamutaki nifanzia.
Sikiliza Kachara.
Babangu huyu haikubali hiyo, sio upate kama hii.
Unajua mtu mzima hatukani. Unasikia lakini?
Haikubali munaifanza.
Mtu mzima hatukani. Asiyejua maana usimwambie maana. Sikutukane, lakini kwamba hiyo unaumaanisha wewe kwamba hiyo unavyotaka wewe haiwezekani. Madhali hujui maana hichi kisimu unachosema wewe, kwa sababu hichi ni kisimu. Ndio maana mpaka sasa hivi tunakwambia ukawa hutufahamu. Labda mimi nitachokushauri, labda nenda kwa mtu mwingine, lakini hata kwa mtu mwingine haitowezekani chochote.
Mpani mwenyewe. Kama ni hivi, mimi nishajua kwenda na nyie hamujui chochote. Munka hapa kazi nikupumbazana kina mkifyekura fyekura hizo simu zenu hamuna lolote. Hii simu kesho nawaletea na mtakuja amini kama watu wapo wajua kufanza simu. Hii simu nampelekea kokoko hii. Wasikia? Kesho mkirudi hii simu mpaka choo cha haja ndogo, maana mimi nahangaika. Saa nyingi unaponoa mikojo munjani nishakuwa mtu nzima. Sasa nitaka mpate angalau na nini cha haja ndogo humu, lakini hamutaki nifanzia basi takwenda mpaji wae.
Sasa baba hiyo simu. Baba hiyo simu haifai kweli.
Haifai kweli, lakini yangu ni achiani mwenyewe mama.
Basi wewe wataka kuongea uje utuonyeshe.
Kesho naileta hapa. Kesho tawaletea.
Yule Kachara atachanganyikiwa huyu.
Mchekane nye mke na meno. Na nyie tangu kama mtajiziba kama mimi.